Wapenzi watazamaji, kwenye kanda hii tafadhali ninawaomba tuweze kumark register. Kama unanitazama niambie sehemu ambayo upo. Kama uko +254, yaani taifa letu la Kenya, niambie tu county, ama ukipenda unaweza ukaniambia village, mahala ambapo unanitazama kutoka ama unanitazamia kutoka. Kama uko nje ya taifa letu la Kenya, niambie tu taifa ambalo liko, mahala ambapo unazidi kutafutia familia yako chakula. Karibu tusonge mbele. Kuna mswada ambao unazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Je, Mlima Kenya imeamua kumpenda Rais Ruto tena? Hii ni baada ya miezi michache ambayo imeweza kupita, Mlima kusema kwamba wamemalizana na Rais Ruto kabisa. Kutokana na picha ambazo zimeweza kutolewa kutoka kwa mikutano ambayo Rais Ruto aliweza kuongoza siku ya Jumanne tarehe 1 Fool's Day April 2025, zilionyesha Rais Ruto akikaribishwa kwa mbwembwe na nderemo.
Nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nanyuki, munisalimie kwa hewa nione watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametufikisha Nanyuki siku ya leo, na mimi nimefika Nanyuki leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia County. Tumeelewana jameni? Mimi wakati nilisimama hapa Nanyuki.
Lakini ladies and gentlemen, do you know that that crowd that was cheering President Ruto was ferried? Je, unajua kwamba wale ambao walikuwa wanamshangilia Rais Ruto walikuwa wameletwa na magari? Ama hujaweza kujua hilo? So, bloggers pamoja na wale ambao ni sympathizers wa Rais Ruto wameweza kusema kwamba sasa Mlima Kenya imeweza kurudi kwa serikali baada ya mwaka uliopita na mapema mwaka huu kusemekana kwamba Mlima imejiondoa ndani ya serikali. Na kuna sababu ambazo ziliweza kusemekana kwamba zilifanya Mlima kuondoka ndani ya serikali. Mojawapo ikiwa kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. Ya pili ikiwa ni usaliti wa kisiasa kuleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali. Ya tatu ikiwa ni kutotimiza ahadi za kampeni pamoja na mauaji ya kiholela. Hayo ndiyo yaliweza kufanya ndugu zetu kutoka upande wa Mlima kuondoka ndani ya serikali. Lakini sasa Rais Ruto akafanya mkutano wake ambapo alianzia upande wa Laikipia. Na perception ambayo inauzwa online ni kwamba Mlima imerudi ndani ya serikali. You know, politics is a game of perception. Unanunua umati, unakuja unakushangilia, ukisha kushangilia, unatandika picha, unarusha online. Inaonekana kwamba unapendwa. And you all know there is a competition between President Ruto and Rigathi Gachagua who is holding the Mt Kenya. So Rais Ruto akafanya ziara kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba Rais Ruto is the one who is holding the mountain. Like now, kuna blogger wa serikali mwenye anaitwa Wanyama JK kasema kwamba wow, just wow, this is Nanyuki. Gachagua will not believe. Like I said, Murima will really disappoint Gachagua. Come 2027, Gachagua is broke. He can't mobilize people. Campaigns for votes is money. Anyway, this is just a working tour. Huyu akahakikisha kile ambacho niliweza kukuambia kwamba wale ambao walifika kwenye mkutano wa Rais Ruto waliweza kupewa pesa. Na huyu anasema eti kwamba campaigns ni pesa na Gachagua yuko broke. But do you know who sponsored Ruto's campaigns? Is Gachagua. And that is the reason as to why President Ruto picked Gachagua as his running mate. Because at that time Uhuru Kenyatta alikuwa amefunga banki zote za William Ruto kwa kile ambacho walikuwa wanamshuku kwamba ameiba mali ya serikali. So wakamtafuta Gachagua aka sponsor campaign za William Ruto kwa sababu Gachagua alikuwa sonko kutoka kwa mali ya ndugu yake na mambo mengine. So haya mambo ambayo Wanyama anasema eti kwamba Gachagua ni maskini, pole. So alafu mtu mwingine mwenye anaitwa Mutahi Ngunyi akaja akasema hivi, Dear Rigman, you cannot buy a Kikuyu. You can only rent one. Your rent is over. There is a new landlord in town. Iko swali? So Mutahi Ngunyi anamwambia Rigathi Gachagua kwamba hauwezi ukasema kwamba wewe ndio unamiliki Mlima Kenya. Mlima Kenya ni ya William Ruto. Sasa wewe pumzika, hakuna kenye utasema. Ladies and gentlemen, do you trust what the government bloggers are saying that Mt Kenya now is back to government? For me, I doubt. Why am I saying so? In 2021, during the campaign period, even Raila Odinga got huge reception. Kwa wale ambao hamjui, 2022 kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kufika upande wa Nanyuki, alipata reception ambayo ni ya juu. Jinsi ambavyo Rais Ruto ameweza kupata reception hapo. Just imagine this photo is from Nanyuki where the president was in 2022 and he got a huge reception. Number two, Raila Odinga made a rally in Mt Kenya 2021 too. He got a huge reception. Jinsi ambavyo mnaona. Unanielewa? 2022 January 29th, during the campaign period, Raila Odinga got a massive reception in Murang'a. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema hivi, Murang'a painted red blue ahead of Raila rally. Kipindi hicho Raila Odinga aliweza kukaribishwa kwa shangwe na nderemo. Sijui kama mnanielewa. Hapo Raila Odinga aliweza kupata kitu ambacho kinaitwa makaribisho ya kabambe. Bado kuna ya Nyeri ninatafuta. Ya Nyeri, reception ya Nyeri, mahala ambapo Raila Odinga aliweza kukaribishwa kwa shangwe na nderemo. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So ladies and gentlemen, what do you learn from that Because hata mtu mwenye anaitwa Bwana Caleb Amisi peke yake alikuja kwenye mtandao wa kijamii akasema kwamba jinsi ambavyo unaona hapo, akasema hivi: "Can you imagine this was Raila Odinga rally in Nyeri during his campaigns? Don't joke with voters. They are smart. Kenya needs a renaissance." Huyu ni Caleb Amisi kutoka kwa chama cha ODM, anawaambia kwamba msifurahie eti sasa rais ameweza kukaribisha eneo la Mlima Kenya. Watu ni wengi ambao walikuwa wanamsindikiza, hata Raila Odinga Nyeri County, jinsi ambavyo unaona hiyo picha, alipata mamilioni ya wananchi ambao walimkaribisha. But do you know how much Raila Odinga got from Mount Kenya? Just 800,000 votes. William Ruto got 3.4 million votes. Alafu mnatuambia nini hapa? Mlima Kenya wakiamua, wameamua. Niliamua kutext marafiki zangu wawili ambao ni kutoka upande wa mlima ama wanaita Mlima. Huyu ndio wa kwanza tuliweza kuzungumza na yeye. Nikamuuliza, je, jinsi ambavyo mmekaribisha Rais Ruto hapo, mambo yako aje? Mtamrudisha mamlakani? Huyu ni wa pili ambaye tuliweza kuchati na yeye. Kaniambia kwamba mlima ikiamua imeamua. So hizo story ambazo mnaona zinaandikwa online eti oh, sasa William Ruto amepata mlima back, hizo ni story za ajaba. Kitu ambacho niliweza kuambiwa kwamba mlima ukikosea mlima ikiamua wanapiga kura kwa sauti moja. Wakasema kwamba wao hawawezi wakaonyesha adui wao kwamba wanamchukia, watawaonyesha adui wao kwamba wanampenda, lakini siku ya kumnyoa watamnyoa bila maji na sabuni 2027. Kupitia kwa haya ambayo wameweza kupitia, number 1, waliingia kwa serikali bila chama. Number 2, Gachagua kuondolewa mamlakani. Number 3, viongozi kutoka upande wa mlima kufutwa kazi kama vile Justin Muturi. Number 4, mauaji ya kiholela ya vijana wa Gen Z, kutotimizwa kwa ahadi za kampeni, handshake. Hawataweza kumwamini Rais Ruto tena. Wanasema kwamba wamekwisha toka kwa serikali, watapigia mtu mwingine kura. Sijui wazo lako ni lipi? Do you trust that? Do you believe that Mount Kenya nao imeweza kurudi kwa serikali? Ama Mount Kenya walikwisha amua na wakasonga mbele kitambo? According to my observations, I can tell you that President Ruto anajidanganya eti kwamba mlima imerudi kwa serikali. Even Raila Odinga got a huge reception. Uhuru Kenyatta aliweza kukataliwa na wanamlima Kenya kwa sababu aliweza kufanya handshake. Sembuse William Ruto mwenye ameweza kuimpeach Gachagua amekataa kutimiza ahadi za kampeni, amefuta kazi viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Mauaji ya vijana wa Gen Z yameweza kujaa. Ubomozi wa nyumba za ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya upande wa Gikomba zinafanyika. Ushuru umeweza kuongezwa. Hayo ni mambo yangu. Sijui wazo lako ni lipi.